KwaSimuTokaLondon, nikipenda kuzungumzia gazeti la Daily Mail ambalo linachukiwa sana na baadhi ya watu hasa wa mkono wa kushoto na wageni walipendi gazeti hili. Ni gazeti la Waingereza ambalo linasomwa na watu wengi zaidi na gazeti linalouzwa zaidi nchi hii. Sasa tarehe 2 mwezi Mei, kwanza kwa kuna picha ya mtoto wa mjukuu wa Malkia ametimiza miaka 2, msichana yule binti. Lakini sio lengo la maudhui yangu hapo ya kwa simu. Ningependa kuongelea kuhusu swala la simu. Maana tunazungumza kuhusu simu. Sasa hapa simu, mara nyingi ukizungumza simu za mkononi tunaongeleaga kuhusu vijana kwamba wanatumia sana simu, kila saa wanaongea katika simu, au wanatumia social media ambayo ni mawasiliano ya kama Facebook au Instagram na kadhalika. Lakini hapa kuna malalamishi kwamba wazee na watu wa makamu wanakera kuhusiana na simu. Mtizamo wa makala hii iliyoandikwa na Elena Hayward inaangalia watu wakiwa katika sehemu za jumuiya kama kwenye sehemu kadamnasi kama kwenye tamthilia. Wanasema usumbufu wa simu hautokani na vijana, isipokuwa unatokana na wazee na watu wa makamu ambao hawajui namna ya kuzima simu zao kwa vile hawajui kuzitumia. Sasa wakati katikati ya mchezo wa kuigiza au tamthilia, simu inakuwa imelia na inasumbua watu kwa vile hawajui kufungua. Na vijana wanajua kufungua na kuzima simu, wanajua namna kuzi nani. So inachekesha kidogo, manake usumbufu wa watu wa makamo au wazee ni kwamba hawajui kuzitumia, kwa hiyo zinasumbua. Kwa hiyo ujumbe hapo ni kwamba tujifunze kutumia hizi simu jamani. Mimi natumia kila aina ya vitu katika simu ya mkononi. Sasa hiyo ni habari ndogo ya simu. Tukija zaidi katika masuala ya tukiendelea katika masuala yaliyokuwa katika gazeti, kuna swala la wageni ambalo wanazungumzia maparachichi. Maparachichi yatapanda bei kwa vile kutokana na mafuriko ya maji yaliyotokea Peru na Mexico. Unajua maparachichi yanapendwa sana, shauri yana virutubishi vingi. Mimi nimewahi kuongelea zamani kuhusiana na parachichi lilivyokuwa mfalme wa virutubishi. Nafikiri lina zaidi ya virutubishi 20. Ni mfalme au malkia wa chakula bora. Kwa hiyo itapandisha bei na bei yake itafikia hizo paundi 10 mpaka 21. Ni ghali sana. Maana parachichi dogo kununua ni paundi 2 kama shilingi 7,000. Sasa sema sasa itapanda zaidi bei. Na neno avocado jamani, kuna baadhi ya makabila Tanzania kama Wachaga wanasemaga mafakado. Sikujua kwamba limetokea kwenye Kiingereza. Hiyo ni ndogo ndogo tu. Avocado. Kutoka kwenye maparachichi tuendelee kutoka kwenye wageni. Tumalizie na swala la wageni. Kwanza kabisa Uingereza kuna hii habari ya Brexit. Brexit wanasema ni Waingereza kutoka kwenye uchumi wa soko la Ulaya na kujitegemea. Wanasema kuanzia sasa watakuwa hawaagizi nyama kutoka nje, watakuwa wananunua nyama za hapa hapa, yani nunua cha Uingereza, ni British. Kwa mfano kondoo alikuwa anatoka toka kule New Zealand na kondoo wanafugwa hapa, kwa hiyo wanakazania uchumi wa nchi. Na ili duka maarufu la Coop ni soko bomba limesema litakuwa linauza nyama za Uingereza tu. Ni kujitegemea bwana. Zamani Tanzania walikuwa wanazungumzia kuhusu ujamaa na kujitegemea. Kujitegemea katika kiuchumi. Alafu habari ya wengine ya wageni inahusiana na wasichana watatu hawa. Wasichana watatu ambao walikamatwa juzi hapa wenye umri wa miaka 18, 19. Hawa ni vijana wa vidato vya sita, wameshaanza chuo kikuu wengine. Ni kati ya wanawake 7 walikuwa katika njama za kufanya ugaidi. Na mmoja wa wanawake miaka 21 alipigwa risasi. Lakini anasema wale wanakuwa wanasaidia tu. Wakasaidia hizo njama, na mhusika mkuu ni huyu wa Mohamed Hamoud anatoka Yemen. Hiyo ni habari ya wageni. Wanawake kuhusika katika ugaidi. Na alikuwa anataka kufanya vurugu hapa London. Aturudi zaidi katika wageni zaidi, kuna swala la wageni kuhusiana na makazi.
Yani ukosefu wa sehemu ya kukaa, yani kulala. Unajua mwanadamu anahitaji vitu vitatu: mahali pa kulala, mavazi na chakula. Sasa vitu vyote vya kikosa, basi anakuwa ni shagala bagala. Wanazungumzia kuhusiana na wafanyakazi ambao walitoka nchi inaitwa Lithuania, ni mashariki ya Ulaya, kuja kutafuta kazi Uingereza. Sasa hivi wameshakuwa ni watu wazima, wamekaa miaka 8 Uingereza kupata kazi, wala hawana hela, kwa hiyo inabidi walale chini ya madaraja na sehemu wanaokaa ndo hizo sehemu manini, makochi yaliyotupwa ovyo huko, wamejenga vitanda, naona viatu vya shagala bagala, wanalala chini, wengine wanalala sehemu za ajabu ajabu. Na nchi kwa vile ina baridi sana inakuwa si rahisi. Hii makala inasema sehemu walioko si mbali, ni Manchester kule, inaitwa Salford, na karibu na walipolala kuna nyumba zinauzwa robo milioni. Kwa kuna utajiri katikati. Na sababu ya kutopata sehemu, kufikia hali hii ni huyu mmoja ni dereva wa malori lakini hakupata kazi. Anasema kwa vile hakujifunza Kiingereza na hakupata kazi, basi miaka 8 hana kazi, na amesema anaambia wenzake nyumbani kwamba bwana msije huku, na hajaambia watoto wake watatu wenye miaka 13, 15 na 27 kwamba analala nje, analala vibaya. Na wanawasisitiza wenzao kwamba msije hapa, mtakuja kuishia kama sisi. Ndio ujumbe wa makala hii ambayo kusema kweli inaonyesha hali ilivyo inavyoendelea kuwa mbaya na ukosefu wa makazi unavyozidi kuwa mbaya Ulaya kutokana na siasa za kujitenga kutoka, hasa kwa Uingereza ni kujitenga kutoka Jumuiya ya Ulaya. Na pili pia serikali na imeleta mabadiliko fulani katika hali ya ilivyo sasa hivi, mishahara imekwenda nani, kazi hazipatikani. Lakini hapo hapo wanasema kwamba hiyo Lithuania yenyewe 8.3% watu hawana kazi, na Uingereza ni 4%. Kwa hiyo kuna ukosefu wa kazi zaidi Lithuania kuliko hapa. Ndio hivyo watu wanalala shagala bagala. Basi tuachie hapo, tutaendelea siku nyingine kuwapa habari za magazeti zaidi. Basi asante. KwaSimuTokaLondon.